Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na surati An-Nazi'at na tulifika mpaka aya ya 14. Leo tunasoma aya ya 15 na hapa tunaanza kisa cha Nabii Musa. Hapa tunasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hal ataka hadithu Musa, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Kwanza, hal ataka hadithu Musa, anayeambiwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufahamishwa kama wewe unavyopata tabu na unavyoteswa na Makureish hawataki kuamini, wanakupa tabu katika majibizano, katika kukupinga, katika kueneza ushirikina wao na kuzuia Uislamu usiendelee. Yamewapata wenzako pia waliokuja kabla. Ma kunta bid'a min ar-rusul, hujawa tofauti na mitume yote. Mitume waliokuja kabla wamekuta wamepambana na pingamizi za kila aina. Basi wewe tazama, ili nini maneno kama haya yanampoza moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanamliwaza. Hal ataka hadithu Musa, ewe Muhammad, imekujia kisa cha Musa. Na kisa cha Musa ujana wake yaliyotokezea sio pahala pake katika sura Naziat. Ujana wake nenda katika sura Al-Qasas, ujana wake nenda katika sura nyinginezo, ili upate kujua tokea. Maanake kila sura ina lengo fulani katika kuelezea kisa cha chochote kile, ikiwa cha mitume, kisa cha jambo lolote lile, ina malengo fulani. Hapo ukitizama kisa hichi tofauti na Al-Qasas, utaona kwamba tokea mwanzo anaelezewa Firaun, inna Firaun ala fil ardh, ametakabbar na kufanya mkubwa, akawafanya watu wake mdhaifu, yastadhifu taifatan minhum, yani yudhabihu abnaahum wa yastahyu nisaahum, wanaua watoto wao, wanawaacha hai watoto wa kike. Alafu nakuja kisa cha Umu Musa kwamba mwanao ukiwa unaogopa asife, akamshushia wahi, akamfahamisha Umu Musa kwamba nini, kwamba huyu mtoto wako mzae. Wa idha hina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Amemshushia wahi Ummi Musa, mamake Musa, kwamba nini, mnyonyeshe, ukiogopa ufanye nini, mtie katika sanduku, mtie katika kwenye bahari, wala usiogope wala usihuzunike. Usiogope kwamba atakufa, la, wala usihuzunike kwamba atakuwa mbali na wewe, la, tutakurejesha, tutamrejesha kwako wewe naye. Basi ni wakati huu basi atoke kwako mikononi mpaka ingia katika mikono ya Firauni. Atakuja mke wa Firauni kule, atamchukua, ni mwenye imani, atamlea, na wewe mwenyewe utakwenda, utakuwa ndo mlezi wake na utakuwa mnyonyeshaji wake na subhanallah. Kisa kinaanza toka utotoni. Hapa kisa kinaanza nini? Kuanza kwa wahi, yani stage ya mitume kwa ilivyo kwamba huanza kuzaliwa kwake mpaka siku ya mwisho kuwa ni mtu wa desturi. Halafu kisa kinaanza kuanza kushushiwa wahi mpaka mwisho wake, mpaka kumaliza umri wake. Kwa hivyo hapa kunaeleza nini? Hal ataka hadithu Musa, tokea vipi alipopewa wahi. Idh nadahu rabbuhu, kumbuka wakati alipomwita, nadahu rabbuhu, mola wake mlezi. Idh nadahu rabbuhu bilwadi, alipomwita katika alwadi. Alwadi ni bonde, bonde lenyewe almuqaddas, takatifu, lenye kuitwa nini? Tuwa. Ili wadi, bonde takatifu, wadi almuqaddas Tuwa.
Hapa ndipo alipoitwa, na alipoitwa baadaye akaambiwa maneno haya, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Musa, idhhab ila fir'auna, nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika yeye tughyan zake, jeuri zake zimepindukia mipaka, amezidi katika ujeuri. Lakini hata ukenda wewe, faqul, basi wewe sema, hal laka ila an tazakka, sema umwambie, je, unapenda kujitakasa? Hal laka ila an tazakka, mwambie maneno laini. Sasa hapa sura juzu amma, kwa desturi utakuona kisa cha mtume, kisa chochote kile kinakuja kwa ufupi. Ukitaka maelezo zama katika sura mbalimbali za katikati ya Qur'an utapata maelezo zaidi. Kwa summary basi, kwa ufupi basi inakuja mwisho. Kama sura al-Fajr nasema alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad التي لم يخلق مثلها في البلاد مكشة، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد مكشة، وفرعون ذي الأوتاد مكشة. Halafu wote kwa pamoja alladhina taghaw, au wote wamefanya tughyan, jeuri kubwa fil bilad. Halafu faaktharu fiha fasad, wakazidisha ufisadi. Halafu Mwenyezi Mungu akasema fasabba alaihim rabbuka sawta adhab, Mwenyezi Mungu akawamiminia ile sabu yakawamiminia, bimaana akawatia katika adhabu kali. Inna rabbaka labil mirsad, Mola wako anakuperemba tu, yuko anakufuata tu, siku akikutia mbaroni خلاص umekwisha. Sasa ukitazama katika sura Taha, Mwenyezi Mungu anaanza hapa wa hal ataka, iko na wao mwanzo, wa hal ataka hadithu Musa, wa hal ataka hadithu Musa, je, imekujia kisa cha Musa? Mwanzo wake kama huko, basi hapa iko wa hal ataka hadithu Musa. Surat Naziat, hal ataka hadithu Musa. Na katika Surat Naziat kama nilivyosema inakuja summary kwa ufupi tu. Idhnadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, Mola wake alipomuita katika nini? Katika bonde takatifu lenye kuitwa Tuwa. Na hapa katika sura Taha, hal ataka hadithu Musa idh raa naran, itakuelezea kisa kwa urefu zaidi. Idh raa naran, usiku wanakwenda wanatoka Madian wanaelekea kurudi Misri, labda miaka kadha imeshapita 10 na huenda labda jamaa akasahau, naenda kutazama hali ya mambo hivi, bado mimi wanted, bado natakiwa niuliwe au sio? Kwa hivyo, lakini katika safari yao yeye na familia yake ambaye yeye aliozeshwa kule Madian kwa Shuaib, kama inavyosemekana ni mtu mwema huyu ni Shuaib, wanaosema wengine wakasema la, mtu mwingine si Shuaib, lakini pale alifanya kazi kwa kile kuozeshwa na kupewa pale pa kukaa, alibidi awahudumie kwa muda miaka 10. Baada ya kumalizika, hiyo ndo ahadi baina yao, tutakuozesha ufanye kazi 10 8 hijaj, miaka 8. Fa in atmamta 10 fa min indik, ukitimiza 10 basi kutoka kwako ukiniongezea. Akaambia hadha, hii ni itifaki yetu baina mimi na wewe na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwetu sisi. Akakaa akatimiza ahadi, alafu ndo akaondoka. Na mitume hawezi kufanya 8 bali watatimiza 10 ilivyo, lakini hakujatajwa. Fikiri mwenyewe ujue kwamba yufuna bil ahd, wanatekeleza ahadi. Kwa hivyo akasema mwenyewe mimi nitajitahidi, ayyama al-ajalaini qadaitu fala udwana alayya, ajali mbili, muda miwili katika hizi, ikiwa miaka 8, ikiwa miaka 10 nikitimiza, sijui itatokezea nini baadaye. Kwa hivyo hakuna udwani baina yetu, kaambia na tumekubaliana. Sasa na yeye anaondoka, anaelekea usiku, kiza na baridi, ghafla anaona moto juu kule, anaambia watoto wake na kezi na yani familia yake, anaambia subirini hapa, mimi nakwenda kutafuta leo tupate jinga la moto, tupate kuota nini joto, yani tupate joto kidogo. Ndio hapa anasema idhra naran, wakati wako safarini usiku katika baridi ile na kiza, ameona nar moto. Faqala li ahlihi, akaambia watu wake, ahli yake, umkuthu. Faqala li ahlihi umkuthu inni anastu nara, ngojeni mimi nimeuona moto. La'alli atikum minha biqabas, Huenda nikakuleteeni kijinga cha moto, hilo moja, au pengine au ajidu ala nari huda, au pengine nikapata hidaya, uongofu kwenye huko moto. Na fi'lan uongofu unamsubiri kule Mwenyezi Mungu anamsubiri amsemeze hapo na kumpa utume katika bonde hili takatifu la Tuwa. Sasa kwa hivyo hapa ndo akasema falamma ataha, alipojia akafika pale, nudia, akaitwa alipofikia ule pale eneo lile, alipofika pakaitwa nudia. Anaitwa vipi? Ya Musa, ewe Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alaik, hakika mimi ni Mola wako mlezi, basi vua viatu vyako, vua ndara zako. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Naona naipata hapa, innaka, hakika wewe, bilwadi, uko katika bonde almuqaddas iliyokuwa takatifu na jina yake Tuwa. Hapa tena akaambiwa nini? Innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuk, na mimi nimekuchagua. Fastami' lima yuha, basi usikilize yale unayofunuliwa katika wahi. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri, hakika mimi ndiyo mimi Allah, hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki ila mimi, kwa hivyo niabudu mimi. Fa'budni wa aqimis salata li dhikri, ndio huo ujumbe muhimu katika ujumbe wote wa kupewa utume, niabudu mimi, nasimamisha sala kwa utaji wangu. Sawa. Kwa hivyo hapa utaona kwamba Musa alayhi salam alipopewa utume hapa, halafu baadaye ndio anapewa ujumbe wa pili. Sasa basi ushakuwa mtume tayari, kazi yako sasa, kazi yako job description nakuja sasa, maelezo ya aina ya kazi utakayopewa. Anaambiwa hapa katika sura yetu idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika amefanya jeuri kubwa sana. Idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika amepindukia mipaka katika jeuri zake. Lakini hapa akasema ukishafika kwake, faqul hal laka ila an tazakka, halafu je umwambie, je unapenda, hal laka an tazakka, hal laka ila an tazakka, je unapenda wewe kujitakasa, uache jeuri zako, kumwabudu Mwenyezi Mungu? Nimekuja na ujumbe kwa ajili yako. Unafikiri kweli Musa akafika pale amwambie tu, je unataka unapenda ujitakase tu hivi hivi? La, mazungumzo mengi yako. Lakini nenda tembea katika sura Saba, nenda tembea katika sura Taha, nenda tembea katika sura nyinginezo Qasas, utaona nini hasa iliyotokezea katika mkutano baina ya Musa na nini na Firaun, mpaka wakashindana, walete wachawi na nini, hata ili akubali kusalimu amri Firaun, aoneshe dalili za utume wake. Na vitu viwili muhimu sana aliopewa baada ya kuambiwa, na wakati alipomwambia kwamba kiama kinakuja na nimeficha siku yake na kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa amali zake. Halafu akamuuliza wama tilka biyaminika ya Musa, katika sura Taha, kitu gani mkononi mwako? Baada ya kuniambia kwamba mimi ni mwabudu yeye na kwamba mimi nimepewa utume, bado ananiuliza maswala na mimi napenda kuzungumza na Mungu wangu. Basi anaanza story tena, anataka kufanya story ndefu Musa. Fama tilka biyaminika ya Musa, anaanza kusema qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Bas natosha. Hii fimbo yangu, fimbo yako unafanya nini? Atawakkau alaiha, naitegemea, ndio naitegemea, inanisaidia katika mwendo wa hushu biha ala ghanami, na napiga piga majani kwa ajili ya kondoo wangu, naangushia majani wapate kula. Waliafia maaribu ukhra, na kazi chungu zima naitumia fimbo hii matumizi mengineyo, nashajua yote haya. Qala, Mwenyezi Mungu kwani hajui? Anajua, lakini anataka kwa sababu maudhui yote sasa hivi inakwenda kwenye fimbo moja katika miujiza anayopewa. Alafu qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, Itupe chini, kageuka joka hilo linakwenda. Qala khudha wala takhaf, kaogopa atakimbia, la ichukue, usiogope. Sanuidu hasirata ula, tutarejesha kama ilivyo mwanzo gongo. Lakini hapa manake ile hofu ya mwanzo, mara mwanzo ukishaanguka umegeuka ukimbia, Mwenyezi Mungu akwambia la, rudi, usiogope, tunarejesha kama mwanzo. Wakati anapopambana na Firauni akaambia, mimi nina dalili zangu kwamba mimi ni mtume, nyinyi mnajitia mna wachawi, ndio mabingwa, mmebobea katika uchawi, basi waite wachawi wako wote. Hebu niambie, atapotupa fimbo mara ya pili pale atakuwa anaogopa kama mwanzo? Ile wanaita Waarabu prova, sisi kwa kizungu nasema rehearsal, majaribio kwanza, sio majaribio. Ukifanya ukishaweza, basi siku ya kutenda, siku ya wakati ule unapofika, hofu hakuna, wataogopa wao wakimbie mbio, lakini wewe hata unatupa kwa marefu na mapana. Na pili, ile mkono wako utie katika kwapani, utie mkono wadhmum yadaka, tia mikono yako pamoja, ila janahika takhruj bayda, inatoka meupe, min ghairi su, sio kwamba una ugonjwa, la, bila ugonjwa chochote. Na hii ni aya ukhra, ni miujiza ya pili. Idhhab ila Firaun, idhhab ila Firaun, nenda sasa kwa Firaun, innahu tagha. Haya ndio nakuja huko Firaun tagha hapa, naambia sasa nenda kwa Firaun tagha. Hata hivyo, kwanza naomba dua Firaun yule, na mimi mzito na kisembe, inasemekana alipokuwa mdogo sikaungua moto. Kwa hivyo nini, anataka mtu akumsaidia, mkalimani mzuri, ndugu yake kakake Harun. Qala rabbi shrah li sadri, kwanza naomba dua, rabbi shrah li sadri, nitakase kifua changu, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, nifanyie jambo langu liwe jepesi. Wahlul uqdatan min lisani, toa ili fundo lilokuwa katika ulimi wangu, yafqahu qawli, ili maneno ninayosema yafahamike. Lakini hata hivyo, hata ikifahamika, na kuomba jambo jingine, waj'al li wazira min ahli Haruna akhi, jalie msaidizi wangu katika hii kazi Harun kakangu, jalie na yeye nisaidie katika kazi hii Harun akhi, ushdud bihi azri, anitie nguvu katika jambo hili, anitie nguvu katika jambo hili, waashiriku fi amri, namshirikishe katika hili jambo langu. Na mimi nakuahidi Mola, kai nusabihaka kathira wa nadhkuraka kathira, tutakusabihi sana, tutakudhukuru sana, innaka kunta bina basira, hakika unatuona. Kama haya na wewe tumeshakupa hilo unalotaka. Qala qad utita sulaka ya Musa, umeshapewa ombi lako, umeshajibiwa. Haya Harun, wacha kusaidia, nendeni sasa. Anakwenda wawili sasa, alafu baadaye ndio anakuja mingine kwamba nini huko ndiko kwenda sasa, kuna Firaun huko. Na haya yote anaposikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye anajua ana Firauni chungu zima pale Makka. Kisa kimoja tulieleza kabla kwamba yuko shekhe mmoja kila mara anasema Firauni Firauni, haipiti hotuba yake ya Juma ila Firauni lazima mtaje, mpaka yule Misri tena anaona, ya shekhe, wewe siku zote khutba lazima umtaje Firauni, hebu badilisha tena, watu wengine wako wengi waovu walikuja. Basi inshallah kaambia hadhi khutba iliyofuatia akakaa akaeleza Makoreshi sasa na ubaya wao na uovu wao na njama zao za kuzuia dawa hii. Halafu akasema kama mfano Abu Jahil, Firaun hadhi umma, kamtaja tena Firaun. Basi hata leo Firaun hata katika umma huu Firaun Firaun, maana Firaun ni cheo cha wafalme kama ilivyo Kaisar ni wafalme wa Rumi, Kisra wafalme wa Faris, Muqawqas wafalme wa Misri, Firaun wafalme wa Misri wa zamani, karne za mwanzo. Kwa hivyo pia na hapa, kwa hivyo tunaona kwamba nenda umwambie, baada ya kwisha kujadiliana naye, mkashindana, mkaangusha fimbo yako, joka kubwa likawala majoka wengine wadogo, vijijoka vidogo vidogo, vikamba kamba vyao na vijiji vijiji vyao, yukhayalu ilayhim annaha tas'a, inawaona tu mazingaombwe wanafanya kini macho kama kwamba vinakwenda, kumbe haviendi, vimekaa vile vile kuwadanganya watu tu. Kwa hivyo hapa baadaye toa kauli yako, alam nurabbika fina dhaifa, yote atakwambia hatujakulea ukawa dhaifu ulipokuwa hapa mdogo, Sasa hivi unajitia wewe mtume wewe nini? Maneno mengi yamekuja, lakini hapa kwa kwenda kisa namna gani kukutana Musa na Firaun kuna maelezo mengi, lakini hapa kama nilivyosema juzu amma inakwenda kwa ufupi tu. Fakul hal laka ila tazaka idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun ametakabbar yeye, amefanya amezidi jeuri zake. Fakul hal laka ila an tazaka, je, unataka kujitakasa? Wa ahdiyaka ila rabbika, na nikuongoe upate kuongoka, nitakuongoa ila rabbika, kwa Mola wako, ijue njia yako, fatakhsha, ili upate kumcha na kumwogopa. Anaposema kumwambia faqul, kumwambia haya maneno, hal laka ila an tazakka, je, unapenda kujitakasa badala ya kufaa kudhulumu watu na kuonea, kujifanya jabari, kujifanya wewe Mungu. Kwa hivyo baada ya kuonesha utume wake na kuwatia hofu wachawi wote, wakaanguka wakamsujudia Mwenyezi Mungu, wakaslimu kwa Mola wao. Firauni alikuwa katika hali mbaya ya udhaifu mkubwa uliompata juu ya uungu wake wa uongo unaojitangazia, lakini sasa anataka kutetea utukufu wake. Lakini na Musa kaja kwa amr, kwa jambo kubwa sana la kutikisa ufalme wake na uungu wake anaojigamba. Kwa hivyo sasa hapa na anamweleza kwa marefu na mapana alipokuwa anasema mimi nimemuua mtu kule na naogopa sije akaniadhibisha kaniua, akaambia nendeni, idhhaba, nendeni tu msiogope, innani maakuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi wawili, ninaona, nasikia na ninaona, nendeni tu msiogope. Mwenyezi Mungu akwambie wewe Musa, baada ya kukuchagua utume na akakuamrisha uende pahala, akakwambia na wewe uko katika macho yetu na tunakuoneni na tunakusikieni, nenda kamwambie Firaun. Woga unaondoka. Halafu baadaye apewe dalili ya kuonesha utume wake, miujiza ya joka na mikono kung'ara kutoka kama kwamba ina tochi imetoa betri power gani sijui. Haya yote haya ni dalili ya kuonesha kwamba wewe unao utukufu mbele yake, al-izza, utukufu wako wewe, kwa sababu unamtegemea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ama yeye binadamu mwongo, dhalim, udhalimu wako usikushtue wewe, nenda, wala hawezi kufanya jambo. Mbinu zao zote innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, mimi wao wanafanya kaidi zao na mimi na kaidi zangu, na mimi najua njia za kupindua kaidi zao. Kwa hivyo hapa wahdiaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra, faarahu al-ayata al-kubra, basi alimwonyesha ishara kubwa. Musa akamwonyesha Firauni miujiza mikubwa, nayo ni fimbo na mkono kutoa mwangaza. Faarahu al-ayata al-kubra, lakini haya yote haya Firauna bado anajitetea. Fakadhaba wa asa, lakini alikadhibisha, akakataa kumfuata Musa na akaasi, akaendelea katika kuasi. Hivi ndivyo Firaun alivyofanya katika kupambana na Musa kwa mara ya mwanzo. Tunasita hapa inshallah, halafu tutaendelea na maelezo yaliyobakia. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.